Bana Rammy, vipi mzee?
Say poa, mambo vipi?
Kama kaa eh?
Fresh sana.
Bana, pole kwa msiba, ila tunashukuru Mungu tumemaliza salama kuzika.
Asante sana. Nashukuru Mungu.
Bana, kuna issue na trend sana kuhusiana na wewe kuzimia pale Leaders, huku umeshika kitambaa, watu wakasema design kama da, jamaa kweli amezimia au imekuwaje nini?
Yeah. Yeah.
Wewe hii unaizungumzia au mapicha mapicha unaizungumziaje hii?
Au mapicha mapicha tu. Actually mimi niliishiwa na nguvu na ndio maana hata wanahabari waliokuwepo mwanzoni niliwapa habari baada ya kuniuliza tukio la mimi kupoteza fahamu, walijua labda nilizimia, lakini niliwaeleza na pia walipost na waka-update watu kwamba niliishiwa na nguvu. Na baadaye najikuta kwamba watu wanaizungumzia swala mimi kuzimia, sijui kujifanyisha na vitu kama hivyo.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path.
Kiukweli mi pale niliishiwa na nguvu muda mrefu sana.
I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last.
Unajua kwa sisi Waislamu mazishi yetu huwa hayachukui muda mrefu, na pale ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuexperience mazishi tofauti na dini yangu.
Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays.
Kwa hiyo nilikuwa nimesimama muda mrefu kwa heshima, lakini mwishowe nikajikuta napoteza nguvu miguuni, natetemeka, na nikamwomba Idris na Duma wanishike mikono, as in kama kunisupport, kunitoa pale, kunisogeza pembeni.
Now I see you in a better place.
Lakini sasa nafikiri ile tension ya wale wote wawili kuonekana kama wanataka kunisaidia, bouncers waliokuwa pembeni wamekuja tu na first reaction ya kuninyanyua miguu nini, kunipeleka juu, na pale nilikuwa nimevaa miwani kama ikiangaliwa vizuri hiyo video, mtu kujua kwamba nilikuwa macho au nilikuwa siko macho ilikuwa ni ngumu kidogo. Hivyo watu walidhani labda pale nilikuwa nimezimia, lakini mi nilishona nguvu, lakini nilikuwa nasikia kila kitu na kila kitu nilikuwa na kifeel, japokuwa tu kwenye performance ya mwili wangu nilikuwa siwezi kwa sababu energy yote nilikuwa nimemaliza. Kwa hiyo baadaye ndo nakuta na dramas na vitu kama hivyo. Actually there is things that anybody can act but not in a real situation like the one I'm passing through.
First your boat, go out your way in the vibe is feeling stronger with small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken.
When I'm talking about kuwa na mahusiano na mtu kwa kipindi kirefu alafu unakuja kupatwa na msiba, hichi kitu sio cha kawaida kwangu kwa sababu sijawahi kupotelewa na mtu ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano.
The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone.
Unaizungumziaje post ya Irene Paul?
Irene Paul, she has her own personal things. Ana mambo yake na mimi muda mrefu sana, japokuwa mimi ni mstaarabu na hekima na busara, sijawahi kumzungumzia wala sijawahi kumwambia mtu yoyote, lakini huyu mtu alikuwa on my neck muda mrefu. Hata nikiwa locations lazima anizingue, tuzinguane. Sijui nini anataka, labda na personal interest zake ambazo mimi sizijui, lakini mara yangu ya mwisho tuligombana naye ni mwaka jana, na ilikuwa sababu mimi na yeye hatuongei. Hata tukikutana kwenye tamthilia tuna shoot na kuondoka tu, lakini tulikuwa hatuzungumzi kawaida kwa sababu aliniingilia kwenye masuala yangu ya mahusiano, baada hata kudiriki kuniambia wewe una date na Agnes, unajua Agnes analipiwa nani kodi yake? Yani na wakati mimi najua nani analipa kodi, ni mimi ambaye naishi naye pale, alafu mtu ananiingilia kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo tuligombana sana mpaka tulifikia hatua mpaka tulitaka kukwaruzana, lakini nilijizuia na hatimaye niliona sababu ya msingi ni kumweka na kumwepusha tu. Kwa hiyo nafikiri ametumia advantage kuona labda anaweza akatoa any negative reaction, lakini kwa kweli ni ujinga tu ambao yeye kwenye kichwa chake anakifikiria.
Haujawahi kutembea na Irene Paul?
Sijawahi na sidhani kama nastahili kutembea na mtu kama Irene Paul.
Asante sana mzee. Neno la mwisho?
Nawashukuru Watanzania wote ambao wamenipa pole na kunifariji kipindi hichi. Asanteni sana, sina cha kuwalipa.